Hapa nimeshika ni green card ya mtu ambayo imetumwa kuja hapa nyumbani kwangu. Huyu mtu anaitwa Haruna, ni Mganda ambaye alishinda green card lottery, matokeo yalitoka mwaka jana. Nikamfanyia ile service ambayo ni kumjazia fomu ya visa na kumpa guidance mpaka anapofika Marekani, lakini hajafikia nyumbani kwangu. Nilimpa connection ya mtu ambaye anatakiwa na ambako alipofikia, ambapo obviously ni hosting for payment, mimi sihusiki na connect tu watu na sehemu watu ambao wenye accommodation na vitu vinginevyo. Mimi sina accommodation zangu katika masuala ya hosting, lakini wakati unafanya hizo process mtu hujui kama utapata accommodation ni wapi. Kwa hiyo mtu anatumia address yangu katika hiyo service ambayo unaweza kuwasaidia watu katika mazingira hayo wapo, kwa sababu sio watu wote wanaoshinda Green Card Lottery wanafahamiana na mtu Marekani au wanajua katika mazingira ya mle pale. Kwa hiyo kadi inakuja kwangu, afu ikifika kwangu mimi naifungua, naitoa kadi humu ndani, naweka kwenye bahasha nyingine ya kawaida badala ya kuiforward katika mazingira namna hii hapa kwa huyo mtu. Sasa kadi yenyewe nataka naonesheni, niifungue hapa. Ndio kadi yenyewe huwa inapokuja inakuwa na vitu vifuatavyo. Unaona humu ndani kuna hichi kitu cha kwanza ambacho kinaambiwa ni "Welcome to the United States of America." Kanakuwa ni karatasi humu ndani kanakuwa kana zile information za muhimu ambapo kwamba "Welcome to the United States", wanakupa information kuhusiana na new immigrants zinakuwaje, lakini getting settled, how to find a place to live, to find transportation, wanakupa information, guidance, vitu gani vya msingi vya kuvizingatia, how to work in America, own property in America, attend public school in America, apply driving license. Ni hivi vitu information za kawaida, lakini mbele nakwambia if you want to become United citizen, kuna link hapo na information zao kama za kawaida. Then humu ndani kunakuwa kuna information, kuna barua nyingine ambayo barua inakuwa imeambatana na baadhi ya information, inabidi nizikave kwa sababu ni personal information za mtu. Kwa hiyo inakuwa na baadhi ya hizi information za namna ile pale, alafu kadi inakuwa imenatishwa katika mazingira namna hiyo hapo. Kwa hiyo unapozungumzia green card, tunapozungumzia green card inakuwa namna hii hapa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni kadi ya kijani kama namna hii hapa. Sitaki kuirelease hii hapa uone information za mtu. Kwa hiyo unazifunika baadhi, inakuwa ni kadi ya kijani namna ile pale. Halafu humu ndani kuna karatasi kengine ambako aka ni kadude kadogo kakuweka kadi hiyo hapo. Sasa kuifungua hiyo kadi, ngoja niwaonesheni kwa kupitia kadi nyingine nilionayo hapa yenyewe. Hii hapa ni citizenship card. Hii sio green card. Hii ni passport card. Green card ni ya rangi ya kijani. Passport card ni ya rangi ya kama nyeupe na blue blue fulani. Kwa hiyo lengo kubwa la kukupa hapo hapo, hiyo kadi unakuwa unaidumbukiza humu ndani. Unaona? Kwa hiyo utakuwa, lakini utaichomoa humu ndani, wanaweka ni protector katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo inakuwa kitu kama cha namna hii hapa. Japo kadi yenyewe ni ya rangi ya kijani, ni hiyo hapo. Kwa hiyo watu ambao wameshinda green card lottery mfano, sasa kinachofanyika ni nini? Matokeo yanavyotoka lazima ujaze fomu ya visa. Ujazaji wa fomu ya visa ni muhimu sana kwa sababu unaweza kukosea kujaza ikasababisha ukanyimwa visa, au ukakosea kujaza ikaja kuleta matatizo katika kutaka more information na vitu vinginevyo. Aidha unajifanyia mwenyewe, unamtumia mtu, hakikisha unajaza fomu kiuhalisia na inavyotakiwa. Lakini kushinda green card lottery ni moja, kuja Marekani ni swala lingine, na kuanza na kufanikiwa maisha ya Marekani, hiyo ndio ultimate goal katika mazingira hayo hapo. Kama ninavyowaambia watu, mtu kushinda green card lottery, ukitaka guidance ya kujaza fomu, ukitaka guidance ya kuanza maisha ya Marekani, ukitaka guidance ya money management, finding jobs, professional life la Marekani, hiyo service kwenye website yangu ipo, kwenda kwenye ebmscholars.com, kuna sehemu imeandikwa DV winners, utaikuta mle ndani, DV Lottery winners, utakuta hiyo service iko mle ndani. Kwa kama wewe ni mshindi wa Green Card Lottery, unataka hiyo service, wasiliana mle ndani, kuna hiyo maelezo pale na jinsi ya kucontact mimi ebm@ebmscholars.com. Matokeo yanatoka hivi karibuni. Hakikisha kama ni mshindi unafata procedure vizuri mno, na wewe kuhakikisha kwamba unakuwa ni mmoja wa watu ambao wanakuja kuanza maisha. Huyu hapa ni Mganda yeye. Unaona, tumesaidia watu wa nchi mbalimbali, Tanzania, Kenya, Uganda, West Africans katika mazingira hayo hapo. Unapofika hapa, how do you transition, aina gani za kazi, vitu gani kama side jobs ufanye na vitu vinginevyo. Kwa ukija hapa, lengo kubwa sio unashinda green card lottery unakuja kuteseka. Yes, mwanzo ni mgumu, lakini tunataka ukifika hapa uwe na mafanikio makubwa sana. Kwa karibu sana.
EBM naongea hapa, Ernest Boniface Makulilo, and all the best katika matokeo ya Green Card Lottery ambayo tunasubiria hivi karibuni yanatoka.